Imam Qurtubi katika utangulizi wa hii sura anasema hii inaitwa Suratul Ikhlasi Makkiya. Hii sura ni sura inayoelezea utukufu wa Mwenyezi Mungu, imeteremkia Makka. Wa ayatuha, na aya zake, ama wa adadu ayatiha, na idadi ya aya zake, arba, ni aya 4. Sura hii ina aya 4. Nazalat ba'da nasi, yani suratan nasi. Sura hii Suratul Ikhlas imeteremka baada ya kuteremka Suratul Nas. Qala Ibn Mas'ud wal Hasan wa Ata wa Ikrima wa Jabir Suratul Ikhlas Makkiya. Wa qala Ibn Abbas wa Qatada wa Dhahhak والسدي رضي الله عنهم في أحد قولي ابن عباس هي مدنية. Hii sura ni theluthi ya Qur'an na tutaona dalili zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul, waambie ewe Muhammad, sema ewe Muhammad, huwa Allahu, huyo Allah, ahadun, ni mmoja katika sifa zake, ahadun ni mmoja katika utawala wake, ahadun ni mmoja katika sheria zake, ahadun ni mmoja katika sifa zake, ahadun ni mmoja katika ibada yake. Allahu samadu. Imam Qurtubi rahimahullah akasema qul huwa Allahu ahadu ay alwahidul witru. Allah ni wahid lakini ni witrun, hana uwili, hana uwili. Alladhi la shabiha lahu. Qurtubi akasema Allah hana anayefanana naye, hana anayefanana naye, wala nadhira lahu, wala mfano wake, wala sahibatan, Allah hana mke, wala walada, Allah hana mtoto, wala sharika, Allah hana mshirika. Hiyo ni tafsiri ya Imam Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkami Al-Quran. Imam Qurtubi akaendelea kuitafsiri hii sura. Allah anasema Allahu Samad, Allah ndiyo Samad. Ndugu zangu katika msikiti wa Makonde au Masjidul Aqsa hapa Kariakoo, nini maana ya Allahu Samad? Ni jina tunaliona jepesi sana, lakini Qurtubi anasema alladhi yusmadu ilayhi fil hajati, Allah ndiye anayekusudiwa katika mambo yote asiyoyaweza mwanadamu, asiyoyaweza daktari, asiyoyaweza jini, asiyoyaweza malaika, asiyoyaweza mtume, asiyoyaweza yoyote. Allahu Samad yusmadu ilayhi fil hajati. Kadha rawa ad-Dhahhaku an Ibn Abbas. Qala Ibn Abbas aidan alladhi yusmadu ilayhi fil hajat kama qala azza wa jalla. Allah anasema katika Suratu An-Nahli aya ya 53, thumma idha massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Nyinyi wanadamu, nyinyi udhaifu wenu, idha massakum ad-durru, yanapokupateni mazito, matatizo, fa ilayhi taj'arun, mnakimbilia kwake. Mungu wangu we, Mungu wangu we. Lakini mambo ya mtu yanapokuwa yako mepesi mepesi, anakimbilia, anaona wanadamu ndio wana uwezo, anamuona labda shekhe anaweza kumsaidia, anamuona labda mwalimu wake anaweza kumsaidia, anaona labda tajiri anaweza kumsaidia, anamuona rais ndio anaweza kumuhami, anaona wale wapambe wapambe wale wenye misuli iliyojaa anajua wanaweza kumtetea. Lakini idha massakum dhurru, inapokupateni mazito mazito, matatizo ambayo hakuna anayeyaweza, fa ilaihi taj'arun, yani ilaihi tasmadun, yani mnaelekea kwake. Waqala qaumun, Baadhi ya wanachuoni wakaitafsiri aya Allahu Samad, akasema alladhi yusmadu ilayhi fil anasema qala ahlu lugha, watu wa lugha ya Kiarabu wanasema as-samadu, ma maana as-samad? As-sayyidu alladhi yusmadu ilayhi fi an-nawazili wal hawaiji. As-samad ni bwana mkubwa Allah ambaye anakimbiliwa katika misukosuko na matatizo, ndio Allahu Samad. Kwa unaweza ukachukua uradi wako tukasema Allahu Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ama kuongeza Allahu Samad, Allahu Samad, Allahu Samad, Allahu Samad. Maana yake Allah ndio mkimbiliwa, Allah ndio mkimbiliwa, Allah ndio muombwa. Yani unataja kwa jina na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala qaumun min almufassirin, baadhi wanachuoni wa tafsiri wakasema as-samadu ad-daimu al-baqi. As-samad ni Mungu wa milele atakayebakia hafi. Lakini watawala wote duniani lazima wafe na walishakufa. Yuko wapi Firaun? Wako wapi qaumu Ad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad? Allah hajapata kuumba mijitu yenye afya kama wale. Wako wapi watu ambao walikuwa ni warefu wanafika katika paa la msikiti hapo, mtu ambaye ana mwili kama nguzo hii, lakini Allah amewalamba. Lakini sisi ummati Muhammad, kwanza dhaifu, maradhi mengi sana, tuna matatizo mengi sana, alafu basi tu, alafu watu ambao ni mapepe sana ni sisi ummati Muhammad. Tuna matatizo sana, lakini ni dhaifu mno, hata umri wetu ni mfupi. Umri Muhammad tumekwenda sana, umri wa ummati Muhammad alayhi salatu wasalam tumekwenda sana sisi miaka 130, lakini waliokuwa wengi sana 35 40 wanakatika. Watu wengi wanakatika 35 40, 50 60 70, 90 80, 100. Amekwenda sana mpaka anaingia katika rekodi 130. Sasa Allahu Samad ad-daimul baqi, Allah ndiyo mwenye kudumu, al-baqi atakayebakia, alladhi lam yazal wala yazal, ambaye bado yupo na ataendelea kuwepo. Alladhi lam yalid, subhanallah, Allah anasema alladhi lam yalid. Sikiliza hiyo tafsiri, alladhi lam yalid, Allah hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa. Qur'ani ndivyo inavyosema, alladhi lam yalid walam yulad. Lam yalid, hakuzaa na hatozaa, walam yulad, wala hakuzaliwa na hatozaliwa. Qala Ka'b ibn Ubay, qala Ubay ibn Ka'b, Ubay ibn Ka'b anasema as-samadu, maana as-samad alladhi la yulad, alladhi la yalidu. As-samad alladhi la yalidu, samad ni yule ambaye hazai. Ukimuona anayezaa halafu anaitwa Mungu, ujue Mungu feki. Ubay ibn Ka'b akasema wala yulad, wala hazaliwi. Ukiona aliyezaliwa anaitwa Mungu, ujue Mungu feki. Hiyo ni Surat al-Ikhlas. Kwa nini Ubay ibn Ka'b akasema li'annahu laysa shay'un illa sayamut, hakuna kitu chochote isipokuwa kitakufa. Illa sayamut, sin litanfis lilmustaqbal alqarib, waqad dakhala ala alfi'l almudari, li'annahu laysa shay'un illa sayamut, hakuna kitu chochote lazima kitakufa, lazima, lazima, kufa ni lazima. Akasema walaysa shay'un yamutu illa yurathu, hakuna kitu kinachokufa ama hakuna yote anayekufa lazima arithiwe. Swali, Mungu mrithi wake ni nani? Hana mrithi, sababu yeye ni Mungu. Lakini wanadamu wote wanarithiwa. Firaun alidai uungu, mali zake zikarithiwa na familia yake. Alisema ana rabbukumul a'la, lakini Allah ad-daimul baqi. Ndio maana katika Surat Baqara aya ya 255, yani Ayatul Kursi, Allah akasema Allahu la ilaha illa huwa alhayyu, Allah ndiyo hai wa milele, alqayyum, imara katika uhai wake, la taakhudhuhu sinatun wala naum. Allah hasinzii, Allah hasinzii. Humu msikitini kuna watu mnasinzia. Allah hasinzii, wala naum, wala halali. Lakini wote waliopewa uungu duniani wote wanafanya nini? Wanalala. Mitume walilala, mawalii, watu wema, masahaba walilala, wafalme, maraisi wote wanalala. Na pamoja na kulala maraisi bado wanalindwa, hawaamini, wanajua watagongwa, wanalala. Sasa ukimuona mtu anapenda kulindwa, anaogopa, anapenda kulindwa, ujue huyo mtu hana sifa ya uungu, lazima afe. Yule anayemlinda atakufa, na yule mlindwa naye atakufa. Yule anayelindwa atarithiwa, na hao wanaomlinda watarithiwa, kwa sababu watakuwa na mafao yao. Allah akasema la taakhudhuhu sinatun wala naum, Allah halali wala hasinzii. Tamam. Qala Ali wa Ibn Abbas, masahaba wawili hawa, wa Abu Wail Shuqaiq ibn Salama radiyallahu anhum, wa Sufyan rahimahullah, as-samadu huwa alladhi qad intaha su'daduhu fi anwa'i ash-sharaf was-su'dad. As-samad ni yule ambaye utukufu wote unaishia kwake. Allahu samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Limadha nazalat hadhihi as-sura? Ani surat al-Ikhlas. Kwa nini hii surat al-Ikhlas ilishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa nini Mtume ilishuka hii sura? Qala al-mufassirun, wanachuoni wa tafsiri wanasema nazalat al-ayatu jawaban li ahli shirki. Hii sura au hizi aya zilishuka ili kuwajibu washirikina. Lamma qalu li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walipomwambia Mtume sif lana rabbaka, hebu tuelezee wasifu wa Mola wako, tuelezee wasifu wa Mola wako. Amin dhahabin huwa am min nuhasin am min sufri. Huyu mtume wako ni wa dhahabu ama ni wa shaba ama ni wa madini ya sufur? Faqala Allahu azza wa jalla raddan alayhim, Allah akateremsha aya kuwajibu, qul, waambie hao wajibu hao makafiri, Muhammad wajibu, huwa Allahu, huyo Allah mnayemuulizia, ahadun, ni mmoja katika sifa zake, hana sifa inayochanganyika na mtu na kiumbe yote. Kwa hiyo ikawa tayari wamejibiwa. Warawa Tirmidhi an Ubay ibn Ka'b, Imamu Tirmidhi anasimulia kutoka kwa Ubay ibn Ka'b, anna almushrikina, hakika ya washirikina, qalu li rasulillah, walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, unsub lana rabbaka, tutajie nasaba ya Mungu wako. Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha hii sura, qul, waambie Muhammad, huwa Allahu, waambie huyo ni Allah, ahadun, ni mmoja, Allahu samadu, Allah ni muhitajiwa, ni muombwa, ni mkusudiwa katika kila jambo. Alladhi lam yalid, ambaye hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa. Wakasema liannahu laisa shay'un yulad illa sayamutu, hakuna kitu kinacho, liannahu laisa shay'un yulad, hakuna anayezaliwa lazima afe. Walaisa shay'un yamut, na hakuna yeyote anayekufa illa sayurathu, isipokuwa tarithiwa. Wa anna Allaha ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yamutu, hafi, wala yurathu, wala harithiwi. Huu ndio Allah. Walam yakun lahu kufuwan ahad, qal lam yakun lahu shabih walaysa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na yoyote, hafanani na yoyote, hana na nasaba na yoyote. Ndugu zangu, ukirejea katika tafsiri ya Ibn Abbas, hebu isikilizeni hii tafsiri ya Ibn Abbas. Inawezekana mara ya kwanza mtu anaisikia, na ipo katika kitabu cha tafsiri Al-Jami' li Ahkam al-Quran ya Imam Qurtubi rahimahullah. Sikiliza tafsiri ya Ibn Abbas, lam yalid wa lam yulad. Qala Ibn Abbas, lam yalid, hakuzaa. Ibn Abbas akasema kama waladat Maryam, kama Maryam alivyozaa. Maryam alizaa, hakuzaa? Naam. Alimzaa nani? Naam, alimzaa Isa. Walam yulad, Allah hakuzaliwa. Kama wulida Isa. Isa alizaliwa, hakuzaliwa? Mamake na Maryam. Kwa ina maana hana sifa ya uungu. Mnanielewa? Hii ni tafsiri ya sahaba, hatuchukui tafsiri ya mtu, hatuchukui tafsiri ya mtu yoyote yule, na hatuwezi kumwelewa mtu yoyote duniani vyovyote vile awavyo kwenye tafsiri ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, hibrul umma, hibrul umma. Allah, Mtume alimwombea dua akasema, Allahumma faqihuhu fi din wa allimhu ta'wila, Allah mpe ilmu katika dini. Alikuwa anaitwa hibrul umma, wino, gogo, gogo, jigogo la umma. Ibn Abbas akasema lam yalid, hakuzaa. Akasema kama waladati Maryamu, kama Maryam alivyozaa. Walam yulad, wala hakuzaliwa, kama wulida Isa, kama Isa alivyozaliwa. Kwa hiyo si Mungu Isa, ni nabiyullah, ni mtume wa Allah. Chukua hiyo, haikubaliki mpaka dunia inaondoka. Isa si Mungu, Isa ni nabiyullah, ni mtume wa Mungu. Isa alikuwa na nywele, alikuwa na kucha. Isa alikuwa anakwenda haja kubwa na ndogo. Allah hana sifa hizi, hana sifa hizi. Tamam. Ndugu zangu, hii Suratul Ikhlas kama alivyosema Sheikh Saad, siku zote mwisho mwisho kunakuwa kuzuri. Naomba leo tuondoke na faida katika fadhail za hii sura. Al-ula au al-fadlu al-awwal thabata fi sahih al-Bukhari. Sikilizeni vizuri sana, naomba mnipe roho. Najua wengine mnapatwa na sina, mnapatwa na kijilepe, kijiusingizi. Naomba muwe hai. Thabata fi sahih al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri, imethibiti katika sahih Bukhari hadithi inasimuliwa Abu Sa'id al-Khudri, anna rajulan, hakika mtu mmoja, samia rajulan, alimsikia mtu mwingine, yaqra'u, anaisoma hii sura, qul huwallahu ahadun Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sami'a rajulan yaqra'u, mtu mmoja amemsikia mwenzake anaisoma hii sura, yuraddiduha, anaikariri, kila akimaliza anaisoma, kila akimaliza anamsikia usiku mzima. Falamma asbaha, yule bwana aliyemsikia mwenzake anaisoma hii sura, palipopambazuka, jaa ila rasulillah au jaa ila nabiyillah, akaja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Fadhakara dhalika lahu, akamwambia ya Rasulullah, kuna mtu usiku mimi sijalala siku mzima, qul wallahu ahadu, qul wallahu ahadu, lam yalid, siku mzima. Wa kana ar-rajulu yataqaluha, huyu bwana aliyekwenda kusema kwa mtume kwamba huyu bwana anakariri sura, alikuwa anaona ni sura ya kawaida sana. Kwa mfano sema, jamani tusome sura Ikhlas. Unaye bana ishaanza msikiti huu bana sura Ikhlas tu kila siku. Jamani sura Ikhlas. Sura sasa kuna watu yataqaluha, yani wanaona kama ni Kijisura kidogo hakina fadhila. Faqala Rasulullah, Mtume akamjibu huyu bwana, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa Mungu ambaye mimi mwenyewe Muhammad nipo chini ya ibada yake, nipo chini ya ufalme wake. Innaha, hakika hiyo sura uliyomsikia anaikariri, la taadilu thuluthal Quran, ni sawasawa na kuisoma theluthi ya Quran. Suratul Ikhlas, sura nyepesi sana, na ikionekana imamu anaisoma sana msikitini, e bana, imamu wa kul huwallahu leo hajaja, inakuwa kejeli. Theluthi ya Quran. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Tumeelewana ndugu zangu? Wa anhu qala an-nabii li ashabi, Mtume aliwaambia masahaba zake siku moja, ayajizu ahadukum an yaqraa thulutha al-Qur'ani fi laila, hivi anashindwa mmoja wenu nyinyi masahaba wangu? Na mimi nawaambia hivi, anashindwa mmoja wetu kuanzia nyinyi na mimi, an yaqraa thulutha al-Qur'an, kuisoma theluthi ya Qur'an fi laila, hivi mmoja anashindwa? Mtume anawaambia hivyo masahaba. Fashaqqa dhalika alaihim, ikawa gumu. Wakamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayuna yutiqu dhalika, ni yupi kati yetu anaweza kuisoma theluthi ya Qur'ani usiku mzima, usiku mmoja? Faqala, Mtume akawaambia, Allahul wahidu samadu thuluthal Qur'an, Allahul wahidu samadu thuluthal Qur'an. Ukisema Allahul wahidu samad, qul huwallahu ahad, umeisoma theluthi ya Qur'ani yote. Ina maana ukiisoma sura al-Ikhlas mara moja usiku umeisoma theluthi ya Qur'ani yote. Akhrajahu Muslim min hadithi Abi Darda bimaana radiyallahu anhu. Wa kharaja an Abi Huraira, pia vile vile katika Sahih Muslim kutoka kwa Abu Huraira, qala Rasulullah. Abu Huraira anawasimulia kisa, na mimi leo nawasimulia kisa kupitia tafsiri hii katika msikiti wa Makonde, katika Masjid al-Aqsa hapa Kariakoo. Mtume aliwaambia, Abu Huraira anawasimulia masahaba kwa sababu lile tukio alikuwepo, na mimi nakusimulieni. Mtume aliwaambia masahaba, ahshidu, kusanyikeni, sogeeni karibu, fa inni saaqra'u alaykum thuluth alquran, leo nataka nikusomeeni theluthi ya Quran. Kama vile mlivyo hapa, naambia jamani, sogeeni karibu, kuna kitu nataka niwape. Ahshidu, sogeleaneni, karibianeni, kusanyikeni ama jikusanyeni. Fa inni saaqra'u alaykum thuluth alquran, leo nitakusomeeni theluthi ya Quran. Fahashada man hashada, wakasogea waliokuwa karibu, wakakusanyika waliokusanyika, wakajiweka karibu waliokuwa karibu. Thumma kharaja nabiyullah, kisha mtume wa Allah akatoka. Alipotoka, unajua alifanyaje? Faqara, akawaambia qul huwallahu ahad, semeni Mungu ni mmoja. Thumma dakhala, mtume akaingia nyumbani kwake. Alikuja tu akawasomea tu qul huwallahu ahad. Abu Hurairah anasema thumma dakhala, ingia nyumbani. Faqala ba'duna li ba'd, masahaba sisi kwa sisi tukaanza kuambizana, hadha khabaran jaahu minas samaa, au anasema inni ara hadha khabaran jaahu minas samaa. Jamani, mimi nadhani, naamini huu ni wahi umetoka mbinguni wa kutusomea hivyo. Fadhaka alladhi adkhalahu, hii ndio sababu ambayo imemuingiza, kwa sababu tayari shatusomea, ndio maana amerudi ndani. Thumma kharaja, kisha mtume akatoka ndani mara ya pili. Tuko pamoja? Akatoka mara ya pili. Faqala, akawaambia inni qultu lakum, mimi nimekuambieni, saaqra'u alaykum thulutha alqur'ani, nitakusomeeni theluthi ya Qur'an. Mtume akaambia ala, sikilizeni, innaha, hakika hiyo sura ninayotaka kuwasomea theluthi ya Qur'an, ta'dilu thulutha alquran, ni sawasawa na theluthi ya Qur'an ambayo ni suratul Ikhlas. Ndugu zangu wana darsa, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasomea hii sura na hii riwaya kupatikana, Qurtubi ananukuu kauli za wanachuoni wenzake, akasema qala ba'dhu ulamai, wameitafsiri riwaya hii baadhi ya wanachuoni wakasema innaha adalat thulutha alquran, Hii Suratul Ikhlasi imekuwa sawasawa na theluthi ya Qur'ani. Kwa nini? Liajli hadha al-ism, kwa sababu ya hili jina alladhi huwa as-samad, ambalo ni samad. Fa innahu, hili jina as-samad la yujad fi ghairiha min as-suwar. As-samad haipatikani katika sura zozote katika Qur'an. Sura zote katika Qur'ani 114 inapatikana katika sura hii tu. Katika majina 99 Sheikh as-samad ipo. Mnakumbuka? Wallahu alladhi la ilaha illa hu al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. As-samad haimo. Wakasema katika hizi sura. Wakadhalika vile vile ahadun, jina ahadun halipo. Ndio maana hii sura ikawa na uzito huu, ina upekee. Kwa hiyo unaweza ukasema Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, Alwahidu samad, Alwahidu samad, ukawa ndio uradi wako. Alwahidu samad, Alwahidu samad, Alwahidu samad, yani ni mmoja katika kuombwa matatizo yote, ni mmoja katika uungu wake na ndiye mwenye kuomba matatizo yote. Tamam. Katika Sahihi Muslim, ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh Saad, darasa la mwisho kawaida linakuwa na vitu vizuri sana. Katika Sahihi Muslim, Mama Aisha radhiyallahu anha anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, ba'atha rajulan ala sariya, alimtuma mtu aongoze saria. Ndugu zangu, ايش الفرق بين السرية والغزوة؟ ما هو الفرق بين السرية والغزوة؟ كلمتان تختلفان في المعنى، فالسرية لها معنى والغزوة لها معنى. فالسرية جمعها سرايا والغزوة جمعها غزوات، هكذا قال علماء السير. Saria ni nini? Saria ni kikosi ambacho mtume anakituma kwa jukumu ya kazi ya Mwenyezi Mungu katika jihadi ama kufikisha ujumbe, lakini kile kikosi kinaongozwa na mmoja katika masahaba. Kile kikosi katika tunakiita nini? Saria. Wingi wake itakuwa ni nini? Saraya. Lakini ghazwa ni kikosi ambacho anakiongoza yeye mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda kupigana, anakuwepo mwenyewe hadhir, yupo live, yupo mwenyewe, yupo mwenyewe. Ile inaitwa ni ghazwa, wingi wake unaitwa ghazawatu. Sasa mama Aisha anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan ala sariya, mtume alimtuma mtu mmoja kuongoza kikosi. Wa kana yaqra'u li ashabihi fi salati, huyu jamaa kwa sababu ndio ametumwa kama kamanda, akawa anawaswalisha wenzake katika sala yake. Fayakhtim biqul huwallahu ahad, kila akisoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, siku zote akiwaswalisha magharib, akiwaswalisha isha, akiwaswalisha alfajiri, hivyo hivyo. Unajua siku zote hata kama wanafunzi siku nyingine mnaweza kuwa mnajadili mada mkajikuta mna utata nyinyi kwa nyinyi, sema twende kwa mwalimu, twende kwa shekhe. Mkienda kwa shekhe anambia unasemaje mwalimu wewe, huyu bana anasema hivi hivi kweli, sisi tuko na eti wewe unasemaje? Mwanafunzi analeta hoja yake. Sasa mama Aisha anasema falamma raja'u, wale masahaba waliporudi kwa mtume, dhakaru dhalik linnabii, wakamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, huyu jamaa huyu swala zote kul wallahu kul wallahu, hana sura nyingine, swala zote ya kul wallahu tu. Faqal, mtume akamwambia saluhu, muulizeni mwenyewe, li ayi shay'in yasna'u dhalika, kwa nini anasoma kul wallahu tu katika swala zote, hakuna sura nyingine, kwa nini? Fasaluhu, wakamuuliza. Jamaa akasema liannaha sifatu rrahman, hii ni sifa za Mwenyezi Mungu. Fa ana, mimi, uhibbu an aqraa biha, napenda kuzisoma sifa za Mwenyezi Mungu. Qal, mtume akamwambia akhbiruhu, mwambieni mwenzenu, anna Allah azza wa jalla yuhibbuhu, Mwenyezi Mungu mtukufu anampenda. Ndugu zangu, mmeiona hiyo Suratul Ikhlas? Unaweza ukasoma Suratul Ikhlas ukatiwa dosari, mbia yule imamu wa kul wallahu tu yule bwana, yule imamu wa kul wallahu hana lolote. Kwa ina maana kupenda kuisoma Suratul Ikhlas kama unaipenda kuanzia leo, kwa sababu hii ujue Allah anakupenda. Min huna nabda. Watu wa dawa wana manhaji yao, wanasema tunaanzia hapa. Warawa Tirmidhi. Sikia utata mwingine imamu. Huu utata wa mambo kama haya ndugu zangu haukuanza kwetu. Tusije tukakutana na vitu kama hivi. Sheikh bana, kuna imamu wetu bana msikitini kwetu kila siku qul huwallahu. Habadilishi sura bana. Je, huyu imamu anafaa kuwa imamu hafai kuwa imamu? Tumeelewana? Sasa sikiliza hiki kisa kinatokea wakati wa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Tamam. Warawa Tirmidhi, Imamu Tirmidhi an Anas bin Malik anasema kana rajulun min al-ansar, alikuwa mtu mmoja katika Ansar Madina, ya ummuhum fi masjidi Quba, alikuwa anawaswalisha katika msikiti wa Quba, ndio alikuwa imamu, yeye ndio imamu. Wa kana kullama iftataha sura, ilikuwa kila akianza suratul Fatiha akimaliza yaqra'uha lahum, sura anayewasomea lahum fi sala faqara biha, lazima asome qul huwallahu. Kila akiswalisha akimaliza alhamdu qul huwallahu, kila akimaliza akisoma qul huwallahu hatta yafragha minha, mpaka imalize ile sura. Thumma yaqra'u bi suratin ukhra ma, anaongeza sura nyingine baada ya qul huwallahu, anaanza akaongeza alam nashrah au inna atainak, lakini qul huwallahu lazima asome. Wa kana yasna'u dhalika fi kulli rak'a, kila raka anasoma qul huwallahu. Tuko pamoja? Mnanisikia? Fakallamahu ashabuhu, maamuma wake akamwambia, bana wewe huna sura nyingine zaidi ya hiyo qul huwallahu, mbona unatutatiza? Faqalu innaka taqra'u bihadhihi sura, wewe kila siku unasoma hii sura, thumma la tara annaha tajzik, kisha wewe unaona sura hii haikutoshi, hatta taqra bi suratin ukhra, mpaka usome sura nyingine. Fa imma an taqra biha, sasa sikiliza, ima uisome hiyo hiyo twende rukuu, wa imma an tadaha, ama hiyo sura iache, wa taqra bi suratin ukhra, soma sura nyingine. Imamu anapewa masharti. Unaona utata umeanza huo. Jamani, sometime utata baadhi ya misikiti, baadhi ya masala haitokei, lakini hatupigani ngumi. Sikiliza hawa, je, walitwangana? Nyie mnaweza mkakosana tu katika mambo mengine ambayo ni masail ilmiya. Qala, imamu akamwambia, unajua alimwambia nini Sheikh Jamal? Akamwambia amma ana bitarikiha, mimi siiachi hiyo sura kuisoma. In ahbabtum, kama mkipenda, an aummakum, mkipenda an aummakum, niwe imamu wenu, faaltu, nitafanya na nitaisoma. Wa in karihtum, mkiona vibaya, mmechukia kwamba kwa nini mnaisoma, taraktukum, nitakuacheni na msikiti wenu. Umeona hiyo? Wakanu yaraunahu afdalahum, pale Quba ndio walikuwa wanamuona huyu bana kwa kweli ana sifa ya kuwa imamu wetu, pamoja ni imamu wa qul huwallahu, lakini kwa kweli ndio ana sifa. Wakarihu an yaummahum ghayrahu, wakaona vibaya kwamba watu wengine hatutaki kuwa imamu. Falamma atahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume alipokwenda Quba, akhbaruhu al-khabara, kwambia ya Rasulullah, huyu bana yeye kila siku qul huwallahu qul huwallahu, akimaliza qul huwallahu anaongeza na sura nyingine. Sasa tumeshamwambia asome nyingine, anasema ima tukitaka tu tukubali, la sivyo aache kuswalisha. Faqal, mtume akamwambia, ya fulan, wewe fulan, ma yamnauka mimma ya'muru bihi ashabuka, sababu gani na kuziwia wewe kulitekeleza lile wanalotaka maamuma wako? Si usome uswalishe hivi wanavyotaka usome. Wama yahmiluka an taqra hadhihi sura fi kulli raka, sababu gani na kupelekea kila raka qul wallahu. Faqal, yule bwana anamjibu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni uhibbuha, mimi ninaipenda hii sura. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni uhibbuha, mimi ninaipenda. Faqala Rasulullah, mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wanasikia na wale maamuma wako, akaambia inna hubbaha, hakika kuipenda kwako hii sura, adkhalaka aljanna, ni sababu ya kuingiza wewe peponi, uko peponi tayari. Suratul Ikhlas kila raka, sio aibu. Katika masala fiqhia tunapata dalili kwamba imamu anaweza akasoma alhamdu ikhlas, raka ya pili alhamdu ikhlas. Tumeelewana? Isiwe ugomvi.
Msigombane, msitatizane, labda muwe mna bifu zenu nyingine za Man U na Liverpool, sawa, Real Madrid, labda Chelsea, lakini kwa hii hapana. Tumeelewana? Tamam. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi rahimahullah, ukimsikia Ibn al-Arabi ujue ni katika ile milima ya ilmu upande wa madhhab ya Malik, akasema hivi, fakana hadha dalilan, ikawa hili ni ushahidi ala annahu yajuzu takrar sura fi kulli raka'a, kwamba inajuzu kukariri sura kila raka, inajuzu kuikariri ikhlasi hiyo hiyo, ama araaita alladhi yukadhibu biddin hiyo hiyo inajuzu. Jambo lingine katika fadhila za surati al-Ikhlas, rawa at-Tirmidhi an Anas bin Malik qal, anasema aqbaltu ma'a an-nabiy, nilisafiri siku moja na Mtume. Fasami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad, Mtume akamsikia mtu mmoja anasoma qul huwallahu ahad. Faqala Rasulullah wajabat. Anas akamsikia Mtume anasema wajabat, imeshamwajibikia huyo. Qultu, Anas anasema wama wajabat, amewajibikiwa nini? Hapa ndio tunapata fundisho kwamba mwanafunzi unapokuwa na mwalimu wako au unakuwa na shekhe wako, ukamuona jambo amelifanya shekhe, unamtafutia nafasi baadaye unamuuliza. Anas akamtafutia nafasi Mtume akamwambia wama wajabat, amewajibikiwa ni nini ya Rasulullah? Qala, Mtume akamwambia aljanna, pepo hiyo, ameshawajibikiwa pepo. Ndugu zangu, siku moja sikiliza hii hadithi na nitahitaji nimeitoa wapi. An Anas ibn Malik an an-nabi, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik kutoka kwa Mtume. Qala sallallahu alayhi wasallam, man qaraa kulla yawmi mi'atay marra qul huwa Allahu ahad, atakayesoma kila siku qul huwa Allahu ahad mara 200, muhiya anhu dhunubu 50 sana, anafutiwa madhambi ya miaka 50, illa an yakuna alaihi dainun, isipokuwa awe na deni. Maana yake deni alivutiki. We piga tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kama unadaiwa buku kalipe buku kwanza, lakini tasbihi haifuti buku. Tumeelewana? Deni ni deni, hata kama anayekudai sio Muislamu, anaabudu ubao, anaabudu msumari, lakini buku ni yake, mlipe. Sawa. Na hapa vile vile tunapata fundisho kwamba hata kama unadaiwa mahari na mkeo, manake wanaume wengi mnadaiwa mahari. Tukihesabiana humo inawezekana kuna watu 30 wanadaiwa mahari hawajamaliza. Mnasemaje? Kweli si kweli? Naam? Nasema kweli si kweli? Wengi mnadaiwa mahari na hamlipi. Na wife akikudai, yani huna kitu chochote kunikumbusha, unikumbushe mahari. Alafu mahari yenyewe shilingi 20,000 nitakulipa. Lipa basi. Siku moja mshikaji mmoja, unajua msikitini kunakuwa kuna vijio vijio, kwa mfano kama hapa, kuna kijiwe hapa. Sasa katika hili na lile wakaanzisha mada, mimi nilikuwepo pale kijiweni. Nikamwambia Sheikh Rusaganya huyu anadaiwa. Nyie mnajuaje kama anadaiwa nini? Anasema anadaiwa mahari. Nikamwambia mahari ni ya mkewe. Nyie mmesema ah, shatuambia. Nikamwambia ni kweli? Akamwambia ni kweli. Nikamwambia unadaiwa ngapi? Unadaiwa buku 5. Buku 5? Unadaiwa buku 5 shilingi 5,000? Mbia ndio. Akatokeza mmoja pale kwa anacheza draft, akamwambia Sheikh, sikiliza. Mimi buku 5 mimi natoa hii hapo. Yule bwana anambia ah, oya tuheshimiane bana, utanipiaje mahari kwa mke wangu? Buku 5. Buku 5. Sasa ndugu zangu, hivi mnajua mahari ni deni? Na waatu nisaa sadaqatihinna nihla, sura ya 4 aya ya 4. Wapeni wanawake mliowaoa ndoa ya halali mahari zao. Ni Sadaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna mtu ameoa Sheikh Saadi mwaka 82, mahari yake ilikuwa shilingi 150. Mpaka mwaka juzi 2016 anauliza swali, Sheikh, mimi nililipa shilingi 150 bado sijalipa. Tukamuuliza swali, mwaka 82 150 ulikuwa unanunua nini? Eti ungeweza kununua nini jamani?
Kuna vitu vikubwa na hela nyingi.
Hela nyingi eh? Naam. Kilo moja ya nyama. Mbona hela nyingi sana? Maana ninaambiwa mwaka 83 nasikia, Allahu aalam, kwamba kiwango cha chini cha mshahara serikalini ilikuwa shilingi 250. Ilikuwa 250. Sasa kama mshahara shilingi 250 mwaka 82 83, ina maana huyu mtu angeweza kununua kiwanja Ubungo pale na 380. Mshahara mkubwa huo. Ukitoka huko unatembea una mapozi shilingi 350. Leo 350, qalu Allahumma ighfir lahu warhamhu. Hamna kitu. Haya.
Napigwa
Na
thamani ile na kulinganishwa na sasa,
inapigwa 80 wakati ule, inaletwa na sasa.
na ikalishwa na sasa.
Kwa hiyo 50 inaletwa na 50 ya sasa. Kwa hiyo apewe 50,000 mwanamke.
Kwa mfano alikuwa anaweza kununua kiwanja shilingi milioni 2 sasa hivi,
Ndio.
na wakati ule ilikuwa ni shilingi ngapi? Unasema shilingi ngapi?
Sema 330.
Sasa kapewa milioni 2.
Apewe milioni 2 sasa hivi. 300 ile wakati ule. Apewe milioni 2. Salala.
Hapo alikuwa anaweza kununua kiwanja kwa nini siwezi kununua kiwanja?
Sheikh. Sasa unajua wanaume wengi hawajalipa shekhe. Wewe ni shekhe, ni imamu. Unajua hata humu ndani unajua kuna watu wanadaiwa mahari.
Alipo sasa, alipo
Na kuna wengine ni maimamu vile vile wanadaiwa mahari. Na sisi mashekhe wengine tunadaiwa mahari.
kabisa,
Sasa kama shekhe anadaiwa mahari, je, maamuma? Sijui cameraman wangu kama anadaiwa mahari hadaiwi mahari, lakini unaweza kukuta hili ni tatizo kubwa. Na ndio maana siku nyingine utasikia unasema jamani, bibi yenu anasema babu yenu alikuwa anamdai. Umepata kusikia katika baadhi ya mazishi, babu yenu alikuwa anamdai ngapi bibi? Nilikuwa namdai shilingi 20. Mwaka gani huo?
na wakati ule sasa hivi thamani yake ni kubwa zaidi.
Sasa kwa hiyo itolewe 20, shilingi 20 iletwe kwenye shilingi 20,000. Apewe shilingi 20,000 bibi. Na apewe milioni 2.
Ndio
Haya. Imamu amelishikia anasema maana hiyo milioni 2 Sheikh Saadi amelishikia hivyo. Na
Lakini itakuja kwenye 200,000, sio milioni 2.
itakuja kwenye 200,000.
ni sawa,
Na
Hata kama yani kihesabu haiwezi kaja hivi, haiwezi kuja hivi, hata ingekuwa 60 haiwezi kuja hivyo kihesabu.
mimi nilimuuliza akanambia 150 angeweza kununua baiskeli kwa mwaka 80. Angeweza kununua baiskeli. Wakati hapa Kariakoo baiskeli nzuri ni shilingi ngapi?
Ndio hiyo 200,000.
200,000.
ndio 200,000
Kwa hiyo tumpe 200,000. Zinatoka
zinatoka.
na anazo mwanaume. Haya. Wa bihadha alisnad an an-nabi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man arada an yanama ala firashi. Sikilizeni Waislamu, Muislamu ambaye anataka kulala, fanama an yaminihi, akalalia upande wa kulia, thumma qaraa qul huwallahu ahad mi'ata marra, akaisoma qul huwallahu mara 100. Fa idha kana yawm alqiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, yaqulu rabb, huwa atasema ya rab, ya abdi, ewe mwana wangu, udkhul ala yaminika aljanna, ingia peponi upande wako wa kulia. Rawahu Tirmidhi fi kitabi Fadail alquran, babu ma jaa fi surati al-Ikhlas, hadithi 2898. Ina maana kuisoma suratul Ikhlas umelalia ubavu wa kulia mara 100. Na inawezekana namna tulivyokuwa na mihangaiko, Ukajikuta ukafika tu mara 5 usingizi ushaondoka. Lakini innamal a'malu, kwa hiyo atalipwa kwamba amesoma mara 100. Sheikh anasema atalipwa kwamba amesoma 100 bwana, alikusudia. Haya. Hadithi nyingine Abu Nuaim katika Hilya min hadithi Abi al-Ala Yazid bin Abdullah al-Shakhir an abihi qala qala Rasulullah, Mtume amesema man qaraa qul huwa Allahu ahadun fi maradhihi alladhi yamutu fi, atakayejaliwa kuisoma qul huwa Allahu kabla roho haijamtoka, atakayejaliwa kuisoma qul huwallahu kabla roho haijamtoka, lam yuftan fi qabrihi, hatopata misukosuko kaburini, wa amina min dhaghti alqabri, na atasalimika kutokana na kifinyo cha kaburini, wa hamalatuhu almalaikatu yawma alqiyama, na atabebwa na malaika siku ya kiyama, biakufiha, kwa viganja vyao, hatta tujizahu min as-sirati ila aljanna, mpaka watamvusha kumpeleka peponi. Rawahu Abu Nuaim fi al-Hilya, hadithi ya 213. Ina maana mtu akafanikiwa kabla roho haijatoka akasoma qul huwallahu, na maana malaika wenyewe wanambeba kwa viganja vyao, wanamvusha katika sirat. Ina maana ni kama vile ni mtu VIP, ni mtu maalum. Shaka rajulun ila rasulillah, kuna mtu mmoja alimlalamikia Mtume. Sikize vizuri sana. Alfaqra, akaambia ya Rasulullah, nimekuwa fakiri sana, wadhiqul maisha, mambo yangu yamekuwa mazito. Na nisikia vizuri, kama vile mtu anamwambia shekhe, niombee dua bana, kazi zangu zimekuwa nzito. Sasa huyu mtu amekwenda kwa Rasulullah akamwambia, ya Rasulullah, mambo yangu yamekuwa magumu sana, hali imekuwa nzito, nisaidie ya Rasulullah, nakula kwa tabu, riziki yangu ya tabu. Faqala Rasulullah, sikilizeni jamani, tunaanzia leo. Ndio maana Sheikh Sadi alisema, nikasema inawezekana kama aliniona nini nitakachokifanya. Mtume akamwambia, idha dakhalta albaita, utakapoingia nyumbani, fasallim, toa salamu, in kana fihi ahadun. Ukifika nyumbani, salamu alaikum wa alaikum salam, salamu alaikum wa rahmatullah. Wa in lam yakun fihi ahad, kama hakuna mtu, fasallimu alayya, mtolee salamu mimi, assalamu alayka ya Rasulullah. Tumeelewana? Ukiingia nyumbani unasema assalamu alaikum. Ina maana kwa wale ambao tuna familia. Lakini je, kuna wale vijana ambao hawajaoa au mabinti hawajaolewa? Akiingia chumbani kwake mpangaji, chumba hakina mtu, atatoa salamu na kumsalia Mtume swalla sallam. Halafu kishatoa salamu, waqra qul huwallahu marra, soma qul huwallahu mara moja. Kwa mfano unaingia unabisha hodi nyumbani, salamu alaikum, wanaitikia wa alaikumus salam. Wakishasema wa alaikumus salam, unasoma bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Tumeelewana vizuri? Yule bwana akaondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka kwa Mtume, fafaala ar-rajulu, yule bwana akafata maelekezo ya Mtume, faadarra Allahu alayhi rizqa, Allah akamfanyia wepesi wa kipato, hata afadha alayhi jiranu, mpaka akawa anawasaidia na majirani zake. Sura ndogo sana, qul huwa Allahu ahad. Kwa ina maana hata mtu kama anafungua ofisi yake ni kwamba hakuna mtu mle ndani, akishafungua mlango tu, assalamu alaikum, assalamu alayka ya Rasulullah, ama msalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kisha unasoma surati Ikhlas, unaendelea na mambo mengine. Na ukiongeza na suratul Waqi'a itakuwa ni bora. Lau kama hapa haipo, mimi ninashauri hivyo, ongeza na suratul Waqi'a. Wanasema li annaha suratul ghina, ni sura ambayo inaleta kipato. Haya, qala Anas, nimalize darasa. Anas anasema kunna maa rasulillahi bitabuka, tulikuwa tumesafiri na Mtume kwenda Tabuk. Ndugu zangu, kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 778, na wanaoishi kule ni Bani Qudaa. Anasema kunna maa rasulillahi bitabuk Tulikuwa tumesafiri na Mtume kwenda Tabuk. Walipofika kule Tabuk, fatalaat shamsu, siku moja jua likachomoza asubuhi, baidau, jeupe, laha shu'aun wa nurun, lina mionzi na mwanga mkubwa. Lam araha fima madha, sijapata kuliona jua katika miaka iliyopita. Talaat qattu kadhalika, kama lilivyochomoza siku ile. Faata Jibril, ghafla akashuka Jibril kwa Mtume. Faqala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia Jibril, ya Jibrilu, ewe Jibril, mali ara shamsa talaat baidaa, mbona leo ninaliona jua limechomoza likiwa jeupe sana, tena bishuai, lina mionzi. Lam araha talaat kadhalika fima madha qat, sijawahi kuliona jua limechomoza kama hivi leo Jibril, sababu ni gani? Faqala Jibril, akamwambia dhalika, jua kuchomoza hivyo leo, lianna Muawiyata al-Laythi, kwa sababu sahaba wako anaitwa Muawiya mtoto wa Laythi radhiyallahu anhu, tuwufia bil Madina al-yawm, amefariki Madina leo, kilomita 778, amefariki Madina leo. Fabaatha Allahu 70,000 malak, Allah amewatuma malaika 70,000 yusalluna alayhi, wamekuja kumsalia jeneza lake. Subhanallah. Muawiya ibn al-Layth qal, Mtume akamuuliza Jibril, wa mimma dhalika, kwa sababu gani malaika 70,000 mpaka wanakuja kumswalia sahaba wangu huyu, alikuwa na uzito gani? Qal, Jibril akamwambia, kana yukthiru qira'ata qul huwa Allah, alikuwa anasoma sana qul huwa Allah, ana al-layl, usiku, wa ana an-nahar, mchana, wa fi mamsha, anapotembea njiani, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wala, wa fi qiyamihi qul huwa Allahu ahad Allahu samad, wa fi qu'udi, akikaa chini. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Mtume Jibril akamwambia Rasulullah, fahal laka ya Rasulullah an aqbida laka al-ardha, je, unatamani niifinye ardhi uweze kumswalia na wewe huyo ufike kuswalia jeneza lake? Qala na'am, ndiyo. Fasalla alayhi, Mtume akafanikiwa kumswalia. Thumma rajaa, kisha Mtume akarudi Tabuk. Rawahu al-Baihaqi fi kitab al-Janaiz, babu salati ala al-mayyit al-ghaib binniyati an Anas radiyallahu anhu. Ndugu zangu katika iman, Suratul Ikhlas, mpaka malaika wanakuja kumswalia huyo mtu, sio kawaida. Sura nyepesi sana, sura ndogo sana. Yule bwana akiwa njiani anatembea, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akitaka kukaa chini, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Usiku, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mchana, qul huwallahu ahad. Ndugu zangu, watu wema hawa, kuanzia leo tuanze hii ibada, mnasemaje? Naam, kuanzia mimi na nyinyi, mnasemaje? Lakini tukiingia ndani kwanza, tukiingia ndani, Mtume yule bwana aliyeshtakia malalamiko yake, Mtume akamwambia kwanza, ukiingia ndani unaanzaje? Salamu alaikum wa rahmatullah. Baada ya hapo unasoma sura gani? Suratul Ikhlas. Kama kuna mtu, kama hakuna mtu unafanya nini? Unatoa salamu kisha unamsalia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuchukue hiyo inshallah, tuishi nayo mpaka tutakapokutana tena Ramadhani nyingine ya mwaka 1441. Lau kama kesho inshallah ndiyo tutafunga darasa, si ndio Sheikh? Kesho ndio tutafunga darasa ya tafsiri ya Qur'an. Nadhani kutakuwa kuna faida nyingine inshallah, tujitahidi kufika hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hiyo ni Suratul Ikhlas, sura nyepesi sana, lakini angalia fadhila ilizokuwa nazo. Kwa ina maana ina fadhila katika kipato, ina fadhila katika kipato, na ukiweza unaweza ukatumia sura hiyo yenyewe ama ukalitumia lile jina lenyewe, Allahu Samad, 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 Allahu Samad. Unaweza ukaipiga Allahu Samad ikawa ndio uradi wako. Allahu Samad, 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 ya Allahu Samad, ya Allahu Samad, au ya Samad, ya Samad, ya Samad.
Unamuomba Mwenyezi Mungu, kisha msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyanyua mikono yako, sema ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Ahad, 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 ya Samad, nimezidiwa ya Samad, nimezidiwa ya Samad, nimezidiwa, shida zote ni wewe ya Samad. Halafu muangalie Mwenyezi Mungu anavyokufanyia. Mpaka hapa panatosha, mpaka tutakapokutana tena insha Allah. Sheikh Saadi, kama una kalima, maanake ni baba mwenye nyumba, lazima tu karibu Sheikh.
Fanya dua tu inshallah.